Haleluya, haleluya. Nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana. Basi sisi kama wanachuo au mimi kama mmoja wa wenzangu kati ya hawa wanne na mimi ni mmojawapo, tunatamani kuwashirikisha haya machache ambayo tumejifunza katika chuo. Bwana asifiwe. Mimi kama mwanamke nimejifunza huduma ya wanawake. Bwana asifiwe. Nimejifunza huduma ya wanawake, lakini nimejifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na mengine mengi sana katika semista zote tulizojifunza, tumejifunza mambo mengi sana. Naamini hawa wenzangu wakitaja walichojifunza basi utaelewa. Karibu sana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi mwanachuo wa Faith Bible College International nimejifunza vitu vingi. Amen. Naweza kuelezea vitu kiuchache kulingana semester ambazo tumejifunza toka mwaka mzima. Cha kwanza tumejifunza kwa habari ya kupanda makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda makanisa, huduma hii ya kupanda makanisa ni mtu anayepanda makanisa kwanza ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtume huyo anatoka kwenye kanisa mama, ambalo kanisa mama linakuwepo mahali, lo kanisa la mahali ni kanisa mama ambalo limeandaa watumishi mbalimbali. Linamtoa mtume, linamtuma aende huko. Akienda kwenye mji huo, akishafika kwenye mji, cha kwanza ataanza kufanya kile ambacho Mungu amemwelekeza afanye kwenye mji huo. Atapofika kwenye mji ule, hataangalia aina ya makanisa yaliyopo pale. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atachoangalia ni kile ambacho Mungu amemtuma aende akakifanye kule. Kazi ya mtume atamwomba Mungu mahali pale kwenye mji, lakini akifika kwenye mji ule ataanza kuwashirikisha watu habari njema ili watu wasifahamu habari za Mungu. Atapowashirikisha watu, basi atawakusanya watu na kuwaweka kwenye eneo moja. Sasa atapowaweka kwenye eneo moja, na kazi ya mtume atapokuwa ametumwa, yeye kama nilivyokuambia, hataangalia makanisa aliyakuta, ataangalia umbali wa kilomita 5, ataanzisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo atapoanza kanisa, namna ya kuwafikia watu wa mji huo, atakwenda kaskazini kilomita 50, atakwenda mashariki kilomita 50, atakwenda magharibi kilomita 50, na atakwenda kusini kilomita 50. Hataangalia makanisa kama yapo, yeye ataangalia kile ambacho ametumwa na Mungu ili kuwafikia watu na kuitangaza lile kanisa na kuambia watu wafike pale. Lakini kuna kitu kingine nimejifunza, namna ya vifuniko. Vifuniko viko ambavyo vifuniko vimewafunika watumishi wa Mungu. Ninaposema vifuniko, ni roho mojawapo ya roho mbaya zinazotenda kazi. Kwa mfano, mtumishi ameanzisha kanisa lakini hajatoka kwenye namna ya madhabahu za kwao. Ile madhabahu inakuwa inamlazimisha kufanya mabaya. Hicho ni kifuniko kwa mtumishi wa Mungu, ni mfuniko kwa watu waliookoka. Ni lazima hivyo vifuniko viondolewe. Vikishaondoka, huyu mtu atakuwa ni mwalimu mzuri wa kuihubiri Injili ya Yesu Kristo na watu kulisikia neno la Yesu Kristo kiuaminifu kabisa. Sasa nimewaeleza hivi kiuchache vitu ambavyo tumejifunza, lakini tumejifunza kitu kingine, namna ya kuandaa ujumbe. Ujumbe unapoandaa ni kitu muhimu sana. Lazima uende na ujumbe maalum. Ujumbe, ninaposema kichwa cha habari, unapoenda kuwafundisha watu lazima uwe na kichwa cha nini? Cha habari au kichwa cha somo pale, maana ukikitaja kile kichwa basi watu wanakuwa kwenye mtiririko wa Kile kitu ambacho unaenda kukifundisha, kwa sababu tayari wanajua umeshawatamkia nini kitu ambacho unakifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni haya machache niliyoeleza, lakini chuo cha Faith Bible College International ni chuo ambacho kinafundisha vitu vingi sana. Unaweza kuelewa maarifa mengi sana. Haya machache nimeeleza, lakini nimkaribishe mwanachuo mwenzangu, anayo machache anaweza kueleza na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli ndani ya Faith Bible International School tumejifunza vitu vingi sana na masomo mengi sana, akiwemo kutafsiri maandiko, akiwemo mambo ya uongozi, jinsi ya kufanya counseling na washirika au marafiki, jinsi ya kuhudumia watu. Tumejifunza vingi sana, tumejifunza hiyo kutafsiri maandiko, tumejifunza mambo ya uongozi, tumejifunza vitu vingi sana. Tunawakaribisha sana ndani ya Faith International School.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika kipindi hiki ambacho tumekuwepo kujifunza, hatukuwa kupoteza muda, lakini yako maarifa mengi ambayo tumeyapata ambayo yatakuwa ni faida, ambayo itakuwa ni faida kwa wale ambao tunaenda kukutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu miongoni mwetu kuna wengine ambao hawana makanisa, lakini tumetamani kujifunza kulingana na kile ambacho tumekiona duniani kinaendelea. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu uongo umekuwa ni mwingi. Ukijua maandiko, ukaijua kweli, utakuwa miongoni mwa watu watakaoenda kusema kweli kwenye uso wa dunia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimewapoteza wengi, mtumishi mwenzangu hapa amezungumza, ni kutafsiri maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi anaweza akasoma neno vizuri, lakini anapokuja kuitafsiri ikawa ni tofauti na kile alichosema mwanzo. Haleluya. Lakini moja sifa ya mtu anayetakiwa kutafsiri maandiko, lazima awe amemkiri Kristo. Lakini sio wote wanaotafsiri maandiko wamemkiri Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni mengi tumejifunza, lakini kwa uchache natamani na wewe ujipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumalizie na risala fupi.